A'udhu billahi sami'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitajia rehema na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana aliposema warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama anwani yangu katika kipindi changu leo hii inaitwa Barqu fil Manami, kuota radi usingizini, yani ule mmetometo, sio kuota radi usingizini, kuota umeme wa radi ule. Sasa ninachokusudia ule umeme ule, sio ile radi yenyewe tu, ile ule mmetometo wake, barku yake, ule umeme wake, umeme wa radi usingizini. Nini maana yake inshallah? Ikhwani, radi inajulisha jambo la kheri au jambo la shari, ambayo kheri hiyo au shari hiyo ipo mbali sana na inakuja. Kwa hiyo ule mmetometo ule unapouota, maana yake inawezekana ni kheri iliyoko mbali inakuja, na inawezekana ule mmetometo maana yake ni shari iko mbali na inazidi kusogea karibu yako. Subhanallah. Lakini radi inajulisha hofu kubwa, yani ule mmetometo ule wa radi, ule umeme wa radi unajulisha na hofu kubwa inayomjia mtu kutoka kwa kiongozi, kwa kumpa mateso na manyanyaso. Hiyo pia ni maana ya kuona ule mmetometo. Lakini pia mmetometo ule wa barqu ra'd nini, ule ile barqu yenyewe, ile moto wa radi yani, Inajulisha mambo mazuri unayotarajia kuyapata kutoka kwa kiongozi, kama kutekelezewa ahadi yako, kupewa vitu vizuri, kufurahishwa na kiongozi, kupokelewa vyema na kiongozi. Ni kama jinsi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anavyosema katika Suratu Rad aya ya 12. Suratu Rad aya ya 12, ambayo baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, yurikumul barqa khawfan wa tamaa. Unaona eh? Hivi ndio ule umeme wa radi jinsi ulivyo. Mwenyezi Mungu anasema yurikumul barqa, anakuonyesheni umeme ule wa radi, khaufan, ndani yake katika huo umeme metometo ule kuna hufisho, lakini watamaan, na ndani ya ule mmetometo ule wa radi ule kuna tumaini vile vile. Ndio maana tukaanza na fasiri ya kwanza tukasema ule moto wa radi ule maana yake ni kheri iliyoko mbali inakuja, lakini pia ni shari iliyoko mbali inakuja. Kuna mambo mawili, na hata kwenye aya imebeba mambo mawili kwamba yurikumul barqa khawfan wa tama'an.
Sawa. Sasa tuanze na nukta ya kwanza. Ama nukta ya kwanza ya ndoto ya kuota umeme wa radi. Tunasema mtu anapolala kisha akaota mmetometo wa radi au umeme wa radi, hali ya kuwa kuna watu eneo hilo, hali ya kuwa hakuna watu katika eneo hilo aliloona huo umeme wa radi, au ukaona nuru ya radi inakupiga, au ukaona nuru ya radi imenyakua uono wako, au ukaona nuru ya radi imeingia ndani nyumbani kwako, basi ndoto hiyo inakujulisha haya yafuatayo. Fasiri ni nyingi kwelikweli, tunaanza na moja moja. Fasiri ya kwanza ya hiyo hiyo ndoto hiyo ina fasiri nyingi, yani hiyo nukta ya kwanza. Sasa sikiliza fasiri ya kwanza. Kama wewe ni msafiri, utapatwa na dharura, ima kwa mvua au kwa amri yake Mwenyezi Mungu. Hiyo ni fasiri ya kwanza. Fasiri ya pili, na kama wewe ni mkulima na umekwisha lima ardhi yako na ukaota hiyo ndoto, basi mafanikio makubwa ya mavuno yanakuja. Fasiri ya tatu, na kama mzazi wako au kiongozi wako au mwanao hamna maelewano, basi ukiota hiyo ndoto, manake maelewano yatakuwepo. Mtaelewana kwa vicheko na furaha. Na kama nuru ile ya radi, fasiri ya ngapi? Ya tano sasa, sijui ya nne nyingine tuseme. Na kama nuru ile ya radi ilikuja imeambatana na mvua, basi maana yake mambo mabaya yatakukuta na yatakuliza sana sana sana. Yanaweza kuwa maneno utakayoyasikia yakakuliza, au vitendo vitakavyo kutoa damu, au panga likachukua roho yako. Lakini fasiri nyingine ambayo tutahitimisha katika nukta hiyo ya kwanza, nasema fasiri yake, na kama muotaji aliota hiyo ndoto hiyo nukta hiyo na kama muotaji ni mgonjwa ndo akaota hiyo ndoto nukta ya kwanza, basi macho yake yatakosa uono na macho yake yatalia chozi la damu, na watu wa nyumba yake watamlilia sana. Hivyo ndivyo ilivyo. Ama nukta ya pili sasa ya ndoto ya kuota umeme wa radi, tunasema mtu anapolala kisha tunasema barq fil manami. Mtu anapolala kisha akaota kuwa anakula ule umeme wa radi, yani na mawingu anayala, yani ule umeme wa radi na mawingu yake ya salamu. Basi ndoto hiyo inakujulisha kwa fasiri hii, anajitahidi kutafuta mambo ya kheri na yenye kheri kwake, lakini hayo unayoyatafuta yapo mbali sana na wewe, yapo mbali sana kuyafika, yataka uvumilivu wa hali ya juu. Hiyo ndio maana yake. Ama nukta ya tatu ya ndoto ya kuota barq fil manami, yani ule metometo, umeme wa radi usingizini. Tunasema mtu anapolala kisha akaota kuwa radi imeunguza nguo zake, yani ule umeme wa radi ukaota umeunguza nguo zako, basi ndoto hiyo inakujulisha kwamba mkeo ajali yake imekaribia, ikiwa wakati huo mkeo ni mgonjwa. Lakini ufafanuzi ni kwamba katika hali ya kawaida mkeo ni mgonjwa, halafu kalala ukaota ile umeme wa radi, na ule umeme wa radi ulivyoota ukaenda kuchoma nguo zako, maana yake sasa ndio wasema mkeo ajali yake imekaribia. Lakini nukta ya nne ya ndoto ya kuota radi, umeme wa radi, sema mtu anapolala kisha akaota kuwa umekula kitu fulani kutoka kwa radi, Umekula kitu fulani kutoka kwa moto wa radi, sawa? Au umepata radi imekuwa ya kwako, ukaichukua ile radi ukasema, ah, ulipotea bana siku nyingi bana, wewe njoo tukae wote baba, au sivyo? Imekuwa ya kwako, basi njozi inakujulisha ya kwamba mambo yako kwa mtu fulani yamejibiwa na utapata kheri kwa hilo ulilojibiwa. Kama ulienda kuomba kazi, maanake kazi umeipata. Kama kuna kitu unachokitafuta basi kitu hicho ushakipata inshallah. Ama nukta ya tano ya ndoto ya kuota radi usingizini, tunasema ra'd fil manami, kwamba moto wa radi usingizini. Mtu anapolala kisha akaota kuwa akauona moto wa radi ukipiga na kukiwa hakuna mvua, na kipindi hicho ukiwa na ahadi kwa mtu fulani, basi njozi yako hiyo inakujulisha haya yafuatayo, ya kwamba ahadi yako haitakamilika kwa kuwa ahadi yako ipo mbali sana, ili kuifikia yahitajika, ili kufika iko mbali sana, ili kufika inahitaji muda wake ufike. Ikhwani, niishie katika nukta hii ya tano ya ndoto ya kuota radi usingizini. Biidhnillahi tabaraka wa taala, tutakuja kufanya mwendelezo mwingine kama kawaida yangu. Nikwambie, ndoto yako ni maisha yako. Usikubali kuiacha ndoto yako, usikubali kuitupa ndoto yako. Kwa hakika utakuwa umepoteza kitu muhimu sana katika maisha yako. Ikhwani, hapo chini ya video hii ni kuombe support yako, subscribe, na itakuja alama ya kengele, na hiyo nayo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee.